Yes, ni kweli wana matokeo mazuri mchezo wao uliopita wakishinda dhidi ya Dodoma Jiji, lakini waliyemfunga ni Dodoma Jiji, sisi ni Simba Sports Club. Inawezekana kwao ikawasaidia kiufundi, ikawasaidia kiconfidence, lakini tunawashauri tu wakasahau walichokifanya Dodoma, waje waanze upya hapa. Simba amebadilika sana, Simba ana hasira sana, Simba anahitaji hizi pointi tatu, Simba anahitaji kupunguza gap la alama. Ni tunaingia kitofauti sana, tuambie Kagera Sugar kesho watashangaa mno. Simba ya tofauti mno ambayo hawajawahi kuiona. Simba ya mwisho iliyokuja hapa ikamtia goli 2 kipindi cha kwanza, ile ni mara tatu yake kwenye ubora. Hatuwezi kukubali kwa raundi 12. Yani kimsingi ni kwamba hata nusu ya msimu bado hatujafika. Raundi 12 wanaongoza ligi. Yani Yanga ni kama mwanafunzi ambaye anafaulu mitihani ya majaribio alafu anafeli NECTA. Mwacha aongoze ligi, muda utafika Simba Sports tutakaa kileleni. Tumemzoea kukaa kileleni. Yani ingekuwa timu nyingine mfano labda Kagera hivi ama Biashara ama Mtibwa ama sijui nani yuko juu pale, tungeshtuka huu msimu huu amekuja na surprise. Lakini Yanga msimu uliopita nyakati kama hizi alikuwa kileleni, lakini mwisho wa siku walitupigia makofi ma champion, na msimu huu inakwenda kujirudia.